Safari yetu inaanzia mkoani Arusha kuelekea katika kijiji cha Telamande kilichopo wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro, na ni kwa ajili ya kufuatilia mazishi ya aliyekuwa mwanafunzi wa chuo cha usimamizi wa fedha IFM jijini Dar es Salaam ambaye alifariki dunia na kisha mwili wake kuja kukutwa ukiwa hauna kichwa katika mto Msimbazi uliopo jijini Dar es Salaam.
Nakuwekea maua yakawe ndio taji la milele.
Basi wale mafundi naomba mtusaidie kufunika kwanza wakati mama akishamaliza hapo.
Taji la
Tumsubiri kwanza mama amalize.
Kaka wa marehemu Jackson Temba akisoma mwasifu wa marehemu na kusema kwamba mdogo wake ameuawa kikatili.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Taenda kusoma wasifu wa marehemu James Rogers Temba kama ifuatavyo. Kwanza kabla ya kusoma, nitambue mchungaji mkuu ama wachungaji wote mliopo, lakini pia viongozi wa usharika waliopo kutoka sharika zote hapa Telamande, lakini na wale wanaotokea Dar es Salaam. Pia nipende kutambua viongozi wa serikali waliopo, lakini pia nipende kutambua washarika wote, ndugu, jamaa na marafiki wote ambao tumeambatana kuanzia mwanzo wa safari hii mpaka leo hii tunakwenda kumpumzisha mpendwa wetu James Rogers Temba. Ifuatayo ni historia fupi ya marehemu James Temba. Kuzaliwa. Ndugu yetu mpendwa James Rogers Temba alizaliwa mnamo tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2002 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili iliyopo jijini Dar es Salaam. James Temba hakuzaliwa tu bali alikuwa ni zawadi ya thamani kwa familia ya Bwana na Bibi Rogers Temba, huku akiwa ni mtoto wa tatu na wa mwisho ama tunamuita mziwanda kati ya watoto watatu wa Bwana na Bibi Rogers Temba. Huduma ya kiroho. Ndugu yetu mpendwa James Rogers Temba alibatizwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2003 katika kanisa la KKKT usharika wa Telamande, Dayosisi ya Kaskazini, na mnamo tarehe 27 mwezi wa 12 2015 ndugu yetu alifanikiwa kupata kipaimara katika kanisa hilo hilo la Kiinjili la Kilutheri usharika wa Telamande na kuwa msharika kamili wa kanisa la KKKT Tanzania. Elimu. Ndugu yetu mpendwa James Rogers Temba ni kijana aliyejaliwa kuwa na upeo mkubwa wa kufikiria, lakini pia amejaliwa bidii katika kila jambo ambalo alikuwa akifanya, hususani elimu. Ndugu yangu ama ndugu yetu James Rogers Temba alianza rasmi safari yake ya elimu alianza rasmi safari yake ya elimu kwa kupata elimu ya msingi mwaka 2009 katika shule ya Harvard. Alianza rasmi elimu yake ya msingi mwaka 2009 katika shule ya Harvard East Africa Primary School iliyopo wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam, na hapo alisoma hadi mwaka 2015 na kuhitimu kwa mafanikio makubwa. Mnamo mwaka 2016 James aliendelea na masomo yake katika ngazi ya sekondari ama katika elimu ya juu, akiwa katika sekondari ya wavulana Kibaha ama Kibaha Boys, ambapo alionyesha nidhamu na juhudi kubwa katika kujifunza. Lakini ndugu yetu James alimaliza kidato cha 4 mwaka 2019 akiacha kumbukumbu ya mwanafunzi mwenye maadili, nidhamu na hari ya kufanikisha ndoto zake. Safari yake ya elimu iliendelea mwaka 2020 alipochaguliwa kujiunga na kidato cha 5 na cha 6 ama advanced level katika shule ya sekondari ya Mawindi ama Mawindi High School iliyopo Mbarali mkoani Mbeya, ambapo hapo alisoma hadi mwaka 2022 alipohitimu kwa ushindi Na matumaini makubwa ya maisha yake ya baadaye. Na mwaka huo huo ndugu yetu James alichaguliwa ama alifanikiwa kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria, ambapo alihudumu kwa kipindi cha miezi 3 katika kambi ya JKT Kabuku iliyoko wilaya ya Handeni mkoani Tanga. Baada ya hapo ndugu yetu mpendwa James alijiunga na chuo cha usimamizi wa fedha ama Institute of Finance Management almaarufu IFM, ikiwa ni hatua yake muhimu katika kujiandaa na maisha yake ya baadaye yaliyojaa ndoto na maoni ya kulijenga na kulitumikia taifa akiwa kama kijana. Aidha, katika kipindi cha uhai wake marehemu James Rogers Temba alikuwa ni kijana mcheshi kama nilivyotangulia kusema utangulizi wa awali wanaomfahamu, lakini pia alikuwa ni msikivu na mwenye moyo wa kujitolea. Na katika kuthibitisha hili katika maisha yake, James Temba alikuwa akihudumu kwa bidii katika matukio mbalimbali ambayo mengine alishatajwa hapo awali, lakini kwa kurudia, ikiwemo kushiriki na vijana wenzake. Haya yote yanaonyesha namna marehemu akiwa na umri mdogo, lakini aliweza kuaminiwa kwa vitu vikubwa, na wengine walishatangulia kusema kwamba alikuwa anaandaliwa kuchukua nyadhifa mbalimbali kwa umri mdogo. Kwa hiyo inaonekana ni kwa jinsi gani alikuwa ni mwenye maono na akili nyingi ya kuwaza, ya kufikiria, lakini pia uwezo wa kujichanganya na watu zaidi na malezi aliyopatiwa na familia yetu ambayo ni familia ya kiroho ama ya kidini. Nne, kifo. Ndugu yetu mpendwa James Rogers Temba akiwa bado kijana mbichi, mdogo na mwenye nguvu kazi ya taifa, mwenye maono makubwa na ndoto nyingi, mnamo tarehe 29 mwezi wa 4 2026, safari ya maisha yake ilikatishwa ghafla kama mshumaa uliozimwa kwa kuuawa kikatili na watu wasio wema.